Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Kuna suala moja zito kwelikweli lilitokea na ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa hawaelewi nini kinaendelea. Yani sintofahamu zilikuwa ni nyingi na watu walikuwa wakijiuliza kwamba kwa nini mtu mzima Diamond Platnumz Chibu D Chibu Day amefanya hivyo, kwa sababu kulikuwa kuna shutuma nyingi zilikuwa zinaanza, zilikuwa zinasambaa kabla ya hayo yote kuhappen. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Diamond Platnumz bwana siku ya leo amekuwa yuko kimya. Sasa kwa nini alikuwa kimya? Ukizingatia kwamba siku ya leo bwana ilikuwa ni siku ya birthday au siku ya kuzaliwa kwa mwanae. Nazungumzia moja kati ya watoto wa Diamond Platnumz ambao amepata hapa hapa Tanzania. Huyu hapa si mwingine bali ni mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, D Dylan. Leo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Sasa tokea mapema kabisa ni kwamba tulikuwa tunaona mishemishe ni nyingi sana kwa Hamisa akiwa anafanya photoshoot na vitu vingine kama hivyo, posti zimekuwa ni nyingi na ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba kulikuwa kuna tukio kwa ajili ya birthday ya mwanae. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kwa muda mrefu sana tumeona Diamond kama vile alikuwa amenyuti, yani amechill, hajazungumzia kabisa kuhusiana na hili swala kwamba ilikuwa ni siku ya yani hakuzungumzia chochote kama vile kumuishi mwanae mapema kabisa birthday. Lakini kwa Hamisa bwana tukakuta ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba D Dylan TZ leo hatumwambii kitu, yani leo sijui anajikuta ni nani huyu birthday boy, aliandika hivyo mtu mzima huyo bidada Hamisa Mobetto. Sasa kitu ambacho baada ya hayo yote kutokea ni kwamba watu wakawa wanaangalia sasa, je, inakuwaje Diamond Platnumz kama vile hajamposti mwanae kwamba kumuishi happy birthday, na ukizingatia kwamba siku ya jana bwana kulikuwa kuna video zilikuwa zinasambaa sana zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa aliposti mwenyewe Diamond Platnumz na zikasambaa sana baada ya issue nzima, yeye alikuwa pale katika Insta story yake akiwasiliana na binti yake ambaye yuko South Africa, namzungumzia Princess Tiffah. Sasa alikuwa anazungumza na Tiffah na akasema, alikuwa anaongea na Tiffah akawa anamwambia kuhusiana na swala hilo hilo la birthday kwamba birthday yako ikifika itabidi uje usherekee huku Tanzania kwa sababu huku Tanzania wewe ni mkubwa sana, akiwa anamaanisha kwamba huku Tanzania Tiffah amekuwa ni popular sana, yani amekuwa maarufu sana. Kwa hiyo Diamond alikuwa anamconvince Tiffah kwamba ataongea na mama yake, yani Zari the Boss Lady ambaye ni baby mama wake, kwamba waje huku Dar es Salaam kwa ajili ya kusherehekea birthday ya Tiffah. Sasa upande wa pili huku ilikuwa ni birthday, of course ilikuwa ni currently birthday ya mwanae wa kiume ambaye ndio huyo Dylan, mtoto wake wa hapa hapa Bongo Tanzania ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, alikuwa hajasema chochote. Sasa watu wakaanza kuzungumza kama vile Diamond ni mbaguzi na anajali zaidi watoto wake ambao amezaa na Zari the Boss Lady, hususan Tiffah, lakini wa huku wengine hana habari nao, ukizingatia ilikuwa ni siku ya muhimu tu kwa mwanae. Akiwa kama baba lazima awe anakumbuka siku ya kuzaliwa kwa mwanae kwamba alitakiwa amuish birthday. Kwa hiyo mchana mzima, lakini muda mfupi tu uliopita bwana ni kwamba kama nusu saa hivi iliyopita ndio Diamond baada ya kuona kwamba watu walikuwa wanazungumzia vibaya kuhusiana na hiyo issue kwa muda mrefu huko mitandaoni, Diamond akaamua apandishe sasa picha ambayo ilikuwa ameposti picha ya mwanae alafu akaandika caption kumuishi happy birthday. Ya mwenyewe anamuita Young Lion, yani Simba mtoto, kwa ameandika hapa yes young lion was born today, alafu akamtag pale D Dylan. So hicho ndio kitu ambacho Diamond amefanya na hatujaona chochote kingine ambacho kimehappen hivi karibuni. So baada ya Diamond kuposti sasa ni kwamba familia pia imeanza kurespondi, mashangazi kama vile wakina Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz, na yeye pia akaposti picha ya D Dylan na ndani akaandika kwamba heri ya kuzaliwa kaka mwanangu, kamekuwa mashallah, Mungu akukuze katika maadili mazuri. Ukiona kina dada T wanazulula mtaani huko au kwenye kona kona unawalinda na kutia mitama wasiwaguse. Maisha marefu D Dylan. So hicho ndio kitu ambacho Esma Khan au Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz, alivyomuishi mtoto wa binti ambaye amezaa na Platnumz Diamond, yani Hamisa. Ni kwamba D Dylan amepata hiyo birthday wish kutoka kwa Esma. Sasa hiki kitu kidogo kimeshangaza watu kwa sababu ukizingatia kwamba familia ya Diamond, namzungumzia kwamba mama yake na dada yake huyu Esma ni kama vile kuna inasemekana kwamba za chini chini kwamba vile hawaelewani, yani Hamisa haelewani na hii familia, kwa sababu kama unakumbuka vizuri kuna bifu zito kati ya Hamisa Mobetto na Mama Dangote, na mpaka ikapelekea kwamba Hamisa kulikuwa kuna video zinasambaa akiwa yuko karibu na Fred Vunjabei, and then Mama Dangote akapandisha picha ambayo inaonyesha kwamba akiwa anamaanisha ile picha ilikuwa inasomeka kwamba utajiri hauambukizwi kwa ngono, yani alikuwa anamaanisha kama vile yani utajiri kwa hiyo ile pale alikuwa kama vile anamkandia Hamisa. Lakini sio hivyo tu, kuna kipindi watu walikuwa wanamhoji sana Mama Dangote kwamba inakuwaje yeye amposti mjukuu wake ambaye Hamisa amezaa na Diamond, akadai kwamba ukoo wao unawatosha. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa amemkataa kwa namna moja au nyingine. Na pia vile vile kwa sasa hivi sasa kuna video nyingi sana zimesambaa kwa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Hamisa Mobetto bwana akiwa anatoa maneno fulani hivi ambayo watu wanaunganisha na hiki kitu ambacho kimehappen, akiwa anadai kwamba yeye babake hakumposti, kwa anamaanisha kama upendo wa baba na mtoto hauonyeshwi kwa posti za Instagram, bali tu ni the way wenyewe wanavyopata time ya kuspend pamoja na vitu vingine kama hivyo. So Hamisa alisikika akisema kwamba
Postiwa na mimi sijawahi kupostiwa na baba yangu, sijui ndugu. Unajua mimi I don't find social media kama sijui ni lazima mtu kuposti kitu, you understand?
Yeah, so hiyo ni pia watu wameioanisha na kitu ambacho kimehappen kutokana na ile issue kwamba Diamond alichelewa sana kuposti au alikuwa kama vile labda alijisahau kwa sababu ni muda mrefu sana umepita na alikuwa hajaposti chochote. So kuhusiana na mwanae huyo. Kwa hiyo basi watu wakawa wanaoanisha kwamba Hamisa bwana yeye mwenyewe ana kama vile anajikosha kwa namna moja au nyingine kwamba hazingatii sana hivyo vitu. Kwa hiyo kama Diamond hajamposti yeye kwake ni poa tu, kwa sababu mapenzi hayaonyeshwi mitandaoni. Kwa hiyo kama mtu na mapenzi ya baba na mwanae hawezi kwamba akimposti ndio inaonyesha hivyo, lakini Diamond ameposti ili kukata huo mzizi wa fitna, maana huko mitandaoni watu walikuwa wanalizungumzia sana swala hilo. Lakini nilishawahi kugusia kuhusiana na mahusiano mazuri yaliyopo kati ya Tanasha Donna ambaye ni baby mama pia wa Diamond Platnumz. Huyu ndio aliyezaa na Diamond mtoto wa mwisho kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Naseeb Junior. And then inasemekana kwamba wako katika terms nzuri sana na Hamisa, yani ni marafiki, na hilo limedhihirishwa leo baada ya Tanasha bwana kuweka posti kupitia Insta story yake, amemuishi birthday mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye amezaa na Diamond, ambaye Diamond amezaa pia na Tanasha Naseeb Junior. So ni kwamba Tanasha bwana ameposti picha ya mtoto wa Hamisa Mobetto D Dylan, and then akaandika kwamba happy birthday young king D Dylan, may Allah bless you, bless your day little one. Afa akaweka pale emoji nyingi sana za simba, nyota na upendo, kisha akaposti hiyo picha ya D Dylan and then akamtagi pale Hamisa Mobetto. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba wenyewe hawa wako katika peace, wako katika terms nzuri, lakini Diamond ndo kama vile familia kama haiendani sana na nani. Kwa hiyo tumecheki pia vile vile page ya Mama Dangote kuona je, na yeye pia atakuwa amemuishe happy birthday mjukuu wake ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, ambapo watu wanadai kwamba Hamisa Mobetto bwana na Hamisa Mobetto na Mama Dangote hawaelewani kabisa. So tumepita huko bwana, hatujakutana na picha yoyote. Kwa hiyo Mama Dangote amechuna, lakini kuna picha na video kibao za Tiffah akiwa anacheza na kuzungumza na bibi yake. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.